Iko Nini episode 215, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Alafu hii inakuja after tusha canceliwa, so after, but the music has to play on, so the music goes on.
You've been cancelled. Mm.
So leo tuko na DJ Lyta. DJ Lyta ni aje jo?
Yeah, poa poa sana.
Yeah.
Yeah.
Hii Lyta yako, hii jina ilitokana na kupenda reggae, like spark, like pass the lighter.
Mostly tokana unakumbuka ile ngoma ya Lil Kim.
Yeah.
And I come from the light is up.
Oh,
Put your
Yeah, put your lighters
yeah.
lighters up.
up.
So nikiwa high school ama ni hiyo time nikigrow, nilikuwa napenda hizo culture, hizo music akina 50 Cent.
Okay. Mm.
Yeah.
Mm.
So hiyo jina Put Your Lighters Up niko na like sana. Sana nikiingia tu kwa game tu nikaichagua, then nikatafuta vile naweza itwist.
Mm.
Oh, okay.
Yeah.
Ndio ikakuwa DJ Lyta. Alafu nini, what does it take to stand out? 'Cause buda jo, hii crowd yenyu ya DJs nini wengi, and naweza sema uko hapo top.
Yeah.
Unaweza jua kwa top what hapa Kenya? 'Cause it come to the online space uko kwa top 3, si ndio?
Yeah. Yeah, online, especially kwa streams za online.
Yeah.
Hiyo niko sawa. For me, mi naweza sema nikianzia, first nilikuwa napenda music.
Yeah.
So basically nikiingia kwa DJing, cause nikiwa high school nilikuwa na notice, nilikuwa na saving mado.
Yeah.
But if nikisave do, kumbe naenda na buy tu ma CD, nikienda home na kale kalikuwa ka Discman. Hiyo time unaenda unaweka plug headphones zako.
Mm.
So nilikuwa basically napenda music, but sikuwa naanzia nikiwa DJ. Nilikuwa naanzia nikiwa nataka kuwa music producer.
Oh, okay.
Yeah, so basically nikitaka kuanzia kuwa music producer, nilikuwa na stay Kayole.
Yeah, oh.
Nikistay Kayole, sasa nilikuwa na option ya after kumaliza high school immediately, I had two choices. Ni hiyo ndio ile niliambiwa kama hutaki kusoma, we basi pambana na hali na ujipange huku nje ni kuno.
Yeah.
Hiyo time sasa nilikuwa Kayole, tunaendanga pale OTC na hapo River Road, kuna mastudio hapo za Kisapere zilikuwanga hapo mingi. Sasa mimi nikitembea tembea huko tu vile tu una nini, naona huko ndio watu wanabaingi ma CD. Cause pia nikiwa high school nilikuwa tu napitia around hapo. Sasa nikasema nataka kufanya production, nikaingia kwa hiyo studio. Huyo msee alikuwa anaitwa Ken Himan. Out of two nowhere tu nikamwingia nikamwambia, hey, by the way mimi naweza penda kuwa music producer, hey, unaweza nifundisha?
Yeah. Yeah.
Yeah, akakuwa ko willing, but now kulikuwa na problem ya kuconvince my parents naweza fanya, nitaacha kufanya degree cause nilikuwa nimequalify.
Yeah. Oh, uko nafaa kufanya degree gani?
Nini BB BCom, BBIT, Bachelor of Business Information and Technology.
Oh, BCom. Yeah. Oh, okay. Which is a very modern course, eh?
Yeah.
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 Yeah, so sasa nikakuwa na hiyo challenge. Nikaambia dad akakuwa like, kwanza sasa akaita masista yangu kuwa like, hii story nikaa ni tight sana, acha pia nani wako akuje juu sasa hiyo time sizi yangu ako KU, mwingine yani walikuwa basically kwetu ni wasee tulikuwa tumesoma sana.
Yeah.
So nikakuja na pia madhe akaitwa. But sasa hiyo time ni make decision like staki, nataka kufanya hii kitu.
So, nini, kwa weni, what born? Kwenyu?
Second born.
Oh, second. Okay. So, wa kwanza alikuwa KU.
Yeah, alikuwa KU.
Okay.
Yeah. Sasa ndo madhe akakuja tukaongea, akasema juu iko si pesa mingi hii, wacha tuilipe tuone itaenda wapi.
Yeah.
Ama ikikushinda tu ni miezi kadhaa, but from there si utarudi tu shule kama utaona haiko nini. Sasa si nikaenda pale nikaanzia kulearn production, kuproduce music na kumake beats na FL. Na pia hiyo time kuna boy fulani alikuwa mnaitangwa Kings. So huyo msee alikuwa na audio segment na video segment.
Yeah.
Sasa kulikuwa pia na boy mwingine alikuwa amekuja anaitwa Kingsting, but hiyo time ni DJ Kingsting, but alikuwa anaitwa Kevo.
Yeah.
So akakuja tukapatana hapo. Hiyo time tuna join around May 2012, na yeye pia akajoin. Mi nika learn audio, nika learn, naona kenye producer anafanya, akimaliza job mi nabaki kwa hiyo comp ama asubuhi kabla aingie.
Yeah.
Sasa akiingia, si unajua nishajua Kutengeneza beat, nishajua kunini vocals. Akakuja sana na software, na basically hizi software zote za audio production zinafanana.
Mm. Mm.
So pale kwa producer nilikuwa natumia Cubase Pro.
Yeah, okay, basi. Yeah.
Cubase Pro sasa pia sasa hakuja tukakuwa na Sony Acid.
Mm.
Hiyo Sony Acid katika harakati zangu juu pale mtaani hiyo time DJ Riza alikuwa anatesa na akina Kalonje, nilikuwa nimesikia wana makingi mamix zao za software na hiyo software.
Yeah. Yeah.
Na basically interface ya software inafanana. Mimi nikaenda nikaistudy. Haya, sasa nilikuwa na knowledge ya music tayari juu nikigrow nimesikiza mangoma sana, zijua.
Mm.
Pia hiyo time HBR maridim zina bomb kila mahali, nasikiza akina Heno, akina Jimoni.
Mm. Mm.
Sasa mimi kwa hiyo tu katika harakati hiyo software nikaanzia kucheza nayo kama vile tunacheza na mabeat.
Yeah.
Nikakuwa like, ai, na si kitu ndio ma DJ akina nani, akina Kalonje na akina Riza wanafanya kwa mamix na sound poa.
Yeah.
Ndio mimi huo nikaanzia kupambana nayo. By the time inafika August, si nilianzia May, by the time inafika August kukakuwa nishaiva hii kitu.
Mm. Yeah. Oh, okay. Mm.
Yeah, nikakuwa cause manze mimi ni ule msee hata ule Kenny Man alikuwa anashangaa juu asubuhi mimi ndo nilikuwa nakuanga na hiyo key kwanza nimefika mapema, cause nilikuwa najua u producer akifika mimi nishamalizana na kumake.
Mm. Mm. Mm.
Mimi natoka kwa komp yake anapiga kazi, mimi na watch.
Yeah.
Sasa by August mimi nikakuwa na download ngoma moja kwa cyber, ingine hapa, ingine hapa.
Mm.
Na cause nakumbuka mix yangu ya kwanza nilikuwa nimeanzia na reggae music again ya Busy Signal.
Oh, yeah, yeah.
By August nikatoa the same same building hiyo yenye iko ndo kuna hizo ma CD, ndo kuna hizo ma movie za Afro huko tu River Road.
Mm. Mm.
Ma duplicator ziko huko za ma CD kila kitu.
Mm. Mm.
Sasa mimi tu mwenyewe nikafanya mix yangu. Sasa naenda jioni, naenda pale kwa Madriza Yole, nikapatiana ma CD kadhaa cause ule msee pia akiproduce video tulikuwa tunamsaidia kushika mataa, so anakupatia roa beso tatu, unabuy ma CD, unaenda pale
Mm. Yeah. Una ban.
una ban.
Siku za kuban. Yeah.
Sasa ndio hivyo tukapambana, nikaanzia kupatia ma mix kwa Madri.
Mm.
Yeah, na I think kwa nini, kwa vile maybe nilikuwa nishajua na nasi wa Madri cause kila siku naingia tao, nilikuwa najua ni nganya gani natesa na nilikuwa najua ni gani nafaa nipe.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sasa katika hiyo day, sasa one of those days ilikuwa kuna hiyo time sasa Yole kulikuwa na hiyo donk, ilikuwa KBS, ilikuwa na tesa.
Mm. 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 Mm.
Mi nimeingia pale tu pale jioni OTC, mi manze sijaingia pale nikapata mix yangu inacheza.
Yeah. Oh. Uko nervous mbaya, si ndio? Ile ukiingia hapo lazima ukwe umebambika, but pia uko nervous.
First nimebambika kwanza, mi nilibambika sana because niko like enyewe kumbe inaweza.
Yeah. Mm.
Kayole yenyewe inakaanga kama 360, hainanga mwisho.
Mm. Mm.
So unaweza ingia Madrid ikishafika tu Kayole izunguke.
Mm.
Sasa mimi niliingia mpaka mwisho, nikazunguka, sikushukia stage, nikazunguka ndio tu nione mix yangu inachezwa.
Yeah. Mm.
Na hivyo nikafanya mix ya kwanza.
Mm. Mm. Hiyo ni ile ya akina Reggae Music Again.
Sasa ilikuwa inaitwa Street Blast Volume 1.
Mm. Mm.
Kufanya hiyo sasa nisha at least hapo nikaanzia kukua hii kitu somehow inaweza work. Bado tu kwa hiyo software. Sasa hata interest yangu ya ku make beats ikaondoka sana, nikaingia sasa ku mix mangoma na laptop.
Oh, DJ. Yeah. Mm.
Haya, nikiendelea
Na hii time umejifundisha stori za BPM aje? Kusingoma ndio zingiane.
sina make beats.
Mm.
Si nilienda pale niko kwa FL Studio na make beats, na kuna producer anifundisha ku make beats cause nilisha nini.
Mm. Mm. Mm.
Na mostly hata maproducer wengi hawakufundishangi, wanakuanga angalia kenye nafanya, kenye hujui niulize swali.
Mm. Yeah.
Sasa hivyo ndivyo mimi alinifundisha, na juu hiyo time haikuanga, nili have beat ilikuwa tu ni 1 2 3 4.
Yeah, oh. Mm.
The moment ilikuwa tu nishajua tu kila tu beat ni 1 2 3 4.
Mm.
Hata nikikuja tu kwa hii software nilikuwa nishajua tu beat yote lazima ipige 1 2 3 4. Hiyo ni kitu tu ya kwanza nililearn.
Mm. Mm.
So ikikuja kufanya BPM tayari nishazijua through making the beats.
Mm. Oh, okay.
Yeah, because hata beats hizi ile siku bana ni, hata ningeingia kwa producer bado nilikuwa nikuwe producer mnoma.
Mm. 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 Mm.
Yeah, so After kufanya hiyo Street Blast Volume 1, nikafanya ingine tu after kama hapo Oktoba nikafanya Volume 2, cause hiyo time pia ilikuwa unachukua hii ngoma hii unaidownload hapa, net haikuwa pia ina flow sana.
Mm. Yes, first. Mm. Mm.
So ulikuwa unaenda kwa cyber, unachukua hii, unachukua hii, unaenda unazipanga kwa virtual DJ. But virtual DJ nao nilikuwa nishajua because ya interest iko hapo.
Mm. Yeah. Mm.
Na virtual DJ unapiga tu headphones zako unaanzia. Nikafanya Street Blast Volume 2,
Mm.
ika perform poa.
Volume 2 bado ilikuwa reggae based ama ilikuwa dancehall bado, eh?
Ilikuwa dancehall. Ilikuwa imeanzia na Summer Wave Rhythm ya Vybz Kartel.
Mm. Mm. Mm.
Nikaipiga pia hiyo nikaipeleka.
Mm.
After that nikakuwa nimetoa self made. Sasa from there ma mix zishaanzia kutembea, lakini sasa si huko mimi mwenyewe personally si huko.
Mm.
Nikaenda tu kutoa tu ma mix, nazieka mix crate.
Mm.
Sasa tuko naeka mix crate na ma3.
Mm.
Naenda huko na duplicate CD ma3 Muthurwa, but kitu ilinijenga mimi naweza sema ni ma3 za Kayole, because sijui walikuwa watumia technique gani.
Mm. Mm. Mm.
Ukipeana mix kaa ni kali utaisikia tu kwa madhiri zingine zenye hukupeana.
Mm. Yeah.
Sasa hivyo ndivyo nilifanya. Ikakuja za 2013. Sasa 2013 nimemaster kila kitu, nishajua now I want to do this seriously.
Mm. 2013, hiyo time uko how old?
Nilikuwa either 19 20 hapo.
Mm. Mm.
Ah, okay.
Mm. Mm.
Yeah, juzi nimetoka tu high school juzi sasa.
Yeah.
Ah, ah.
Kwanza pia kitu ingine nisaidia kuweza kumix, I was fresh from the high school, so nilikuwa najua the kind of the vibe yenye tulikuwa tunapendanga tukiwa high school.
Yeah.
Yeah, sasa 2013 mi kutokea tu hivi nikaona kuna hizo mangoma nikiza dancehall, kuna ngoma ilikuwa inaitwa Hot Grabber, hiyo jina ikanibamba.
Mm. Mm.
Nisha settle kwa jina yangu DJ Lyta sasa,
Yeah.
Mm.
nishaikubali hiyo ndo jina yangu.
Mm.
Sasa Hot Grabber nikakaa hivi nikaona ma dancehall poa, nikazi compile.
Mm.
Na kwa sababu nilikuwa nisha master kuchop hizo beats kwa software vizuri. Sasa nikafanya intro. Zile zingine kwa fanya tu intro kwa mbali, basi sasa hapa nikafanya intro kali kali sana, like unaenda hivi unakaa hivi unabomoa, unafanya hivi unabomoa. Nikafanya intro kali sana, alafu sasa nikacheza mangoma huko nyuma, nacheza tu na hizo mabeats. Sasa hiyo nikaamua kusambaza. Nikasambaza, nikapeleka Thika wapi, cause hiyo time sana nishagain ile confidence. Hata ukienda mahali useme mimi ni DJ Lyta, mtu atakuwa, oh ni wewe, leta hizo mamix zako.
Yeah, oh, yeah. Mm.
Tao kila mahali, ma movie shop zote mimi nilikuwa nishazi gather.
Mm.
Niaje mix, niaje mix, niaje mix, niaje mix. Ule msee jua ashaona wewe ni mix yako ni asset kwako, juu ukimpelekea yeye anaona hii nitauza.
Mm.
Nikiambia msee kuna hii mpya atauza.
Mm.
Napeleka kwa ma movie shop zote za Tao, Muthurwa.
Mm. Mm.
Nikafanya one, ikaperform vizuri. Nikafanya saa 2 May.
Yeah.
Cause hiyo time pia ngoma kutafuta hii moja ingine, alafu ya ufikirie zitaingiana aje.
Yeah, inachukua time, eh. Mm. Mm.
Sasa by the time nafika volume 2, kuna jamaa fulani wa reggae alikuwa anaitwa Roots Radix.
Mm. Mm.
Sasa hiyo time nikikaa nakaa single Kayole, mimi nakaa kama hapa, yeye anakaa pale nyuma.
Yeah.
Nikanotizia ni DJ alikuwa anafanya na Firehouse ambayo sasa ni Rastyle.
Mm. Mm.
Sasa tukikaa nikamwambia, by the way mimi ndo DJ Lyta, but mimi najua kumix ya bedroom ama ya studio, sijajua uko nje.
Mm. Mm.
Nikamwambia unaweza ni connect na Firehouse. Akaenda akaongea na huyo msee Sheriff, anaitwa Mizuko Sheriff.
Yeah.
Mm. Mm. I think namuonaga mahali kwa feed zetu.
Yeah, sasa
Mm. Mm.
Mm.
si ndo tukaenda tukaongea hiyo akichezanga reggae buru pale Jewels.
Mm.
Sasa nikakuanga mimi ni DJ wa kuanzia kucheza, but bado hiyo time sasa unajua there is that transition between from being a bedroom DJ, hujazoea hata sound kubwa, umezoea kumix na headphones ama na studio monitors, na umeenda kwa club, na pia umezoea kufanya hiyo kitu kwa software
Mm. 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 Saizi lazima uifanye na mm.
uifanye kwa decks. We sasa hapo ikakuwa challenge. Naenda pale mapema mapema nacheza.
Mm. Unagongesha beats kidogo ama kugongesha
Mi nilikuwa na hata bana kwanza hiyo saa cause kwa software mi niko perfect, but pale kwa machine ndo huo mi nimeingia na sijaizoea, hata sijaiona.
Yeah. Mm. Mm.
Na hiyo yani sasa hata kuiona kwenyewe naionea hapo.
Mm.
So nikatry Nikaongea na yeye na akanipatia hiyo chance, nilikuwa na make mix za Firehouse na yeye na mix, nafanya nini, nafanya mix za Firehouse.
Mm.
Hiyo time ilikuwa inaitwa Firehouse.
Mm.
Nafanyia ma mix na mimi nikienda kwa show zao nitapata chance ya kucheza.
Yeah.
Mimi nikaona ni deal fiti. Hiyo time nikitoa Hot Grabber tu hata akanitengenezea cover nzuri.
Mm.
Sasa nikitoa Hot Grabber tu, unajua pia the more unaona watu wanakusupport, the more unaweza unaendelea ukigain uko nje unapata confidence.
Yeah.
Ilikuwa sasa imeanzia na Bumaye. Na hiyo time hata nimesahau kuambia kuna donda fulani wa 1960 juu hiyo time washanijua, alikuwa na slang fulani ya akifika stage.
Mm.
Hiyo time si madhiri zimefika, alikuwa Mimi nikamwambia na hii kitu si ni kali, twende studio tukarecord.
Mm. Yeah. Oh, okay.
Akanifanyia Sasa kwa Hot Grabber tu nikakuja nikaiweka.
Mm.
Yeah.
Na hiyo time ni Bomaye.
Mm.
Nishajua kuchop beats vizuri, nishajua, yani nishaelewa what the market needs.
Yeah.
Mm.
Nikafanya intro kali. Boda nakwambia hiyo mix ilitembea Nairobi, ilitembea kila mahali. Hata ile time yani nimekambaka logo ya Firehouse, nimetengenezwa cover nzuri. At least nataka sikuwa nimetake picha cover inakaa poa juu wale Firehouse walitengenezea cover. Mix ikatembea kila mahali, mimi natembea town naisikia kila mahali, Madri wapi wapi. Ndio hiyo nikafanikiwa hivyo.
Mm.
Nikaingia kwa game.
Oh, okay. Niko nini? Interesting.
Yeah.
Yeah, alafu najua hizi vitu ni kusuja waseka sisi wale wamekujua much later.
Yeah.
Mi hata ungeniuliza DJ Lyta amekuwa kido this for how long, mi ningesema around 5 years. Kumbe ni kitu umekuwa ukido for long, yani.
My first mix nilitoa
Like that's like 10 years ago.
August 2012.
Mm.
Mm.
Hiyo naona kuanga sure.
That's like 11, that's 11 years ago.
Okay. Mm. Your time alikuwa anatesa. Everywhere unaenda ni lights, light,
Mm.
Yeah.
Mm.
light, light.
Mm. No way, yeah.
And that ka lighter thing.
Mm.
Pia kitu ingine ilinisaidia, kulikuwa na effect fulani ilikuwa sema lighter, lighter. So every DJ was using it as an effect.
Yeah.
Oh.
Oh.
As
So na kuadvertise bila kujua.
hata the effect itself, by the time watu wanakuja, cause mi nilimuona msee ameniambia nisikiza mix zako 2010, 2008 ama 2011,
Mm.
Mm.
watu walikuwa watumianga hiyo effect lighter, lighter, but mimi after ilitokea mi nikakuwa na si effect pia inani match, nikaichukua.
Yeah.
Okay. Hiyo ni nini?
Yeah, so from there sasa si bado mi niko bado nafanya, bado sijaiva kumix kwa club hizo days, na pia the nini bado nafurahia kuona mamix zikicheza. Sijafika hiyo nini ya kufikiria si naweza geuza hii nianzie kwenda mashow.
Yeah.
Sasa around bado ni 2013 nikafanya hiyo Hot Grabber ingine around September 3.
Mm. Hiyo saa ni 3 sasa. Yeah.
Yeah.
Mm.
Kufanya 3 hiyo sasa hizo time sasa mi nimehit nikipeleka tu kwa, yani hata wasi wananipigia ma movie shop tao.
Mm. Mm. Mm.
Ni aje manzi watu wanaulizia wanaulizia ma mix.
Mix. Mm.
Hiyo time hata nikaanzia kutoa series pia ingine inaitwa 254 Flow ya ilikuwa ya Kenyan music.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa 3 nikatoa, tukakuja 20, sasa tukakuja 2014.
Mm.
2014 tukapatana na boy fulani alikuwa anaitwa DJ Trice.
Yeah.
Haya, tukashikana naye, yeye alikuwa ameiva machine juu alikuwa anga kwa academy fulani, alikuwa so good.
Mm.
Na mimi sija nini, so tukashikana naye tukasema tuanzie kupiga mashow. Tukaenda huko Isiolo, jina sasa imeshika na Hot Grabber 2 na 3.
Yeah.
Tukaenda na alikuwa aitwa David Devonte, akanipigia simu. Na juu hiyo time the likes of Kalonji na Bunduki walikuwa washajenga njia za ma DJ wa street kupata shows.
Mm.
Sasa mimi pia nikaitwa. Hiyo time hata sina, hiyo time niko na, nimehaya laptop, nimehaya mic na decks. Tukaenda show ni ya mlango, ile pesa tunaokota tugawane 50-50.
Yeah.
Tukaenda pale Isiolo. Ikakuwa ni kama watu so nne.
Yeah, okay.
So nne wakajaa Club Liquid.
Mm. Kila mtu analipa robe 40K.
Robe. Ya, ile ni ile sasa 40K. Na of course pia huo hiyo time sasa si bado sijui biz, huo mwenye pia amenipangia show na mlipa mara pesa ya posta.
Mm. Mm. Mm.
So nikaenda home na around 35 ama 30 hapo.
Mm.
Mm.
Buda, hiyo ni pesa mingi sana.
Mm.
Hiyo sasa na feel nime achieve sasa.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo tu kufika tu the next thing nilifanya tu ni laptop. Kwanza nikuwe na laptop yangu.
Yeah.
Mm.
Sasa nikabuy laptop yangu.
Mm.
From there mix zilikuwa zinakuja like daily.
Mm.
Daily, daily, nikimaliza napiga ma mix. Yeah, hivyo nikaendelea. After that, after hiyo show ya Isiolo, hiyo ilikuwa show ya kwanza.
Mm.
Nikaitwa, ilikuwa ni University of Eldoret nakumbukanga.
Oh. Yeah. Mm.
Hiyo time si nimeshika kwa mastude.
Mm.
Nikaitwa University of Eldoret, nikaenda. Sasa ile time mimi ni mshy, sijazoea stage. Nikaenda pia huko nikapiga show.
Mm.
Ikakuwa fit, but kitu moja
Hii time sasa uko comfortable kwa decks ama?
no.
So ulikuwa unaenda tu na laptop unacheza tu?
Naenda tu pale, naenda tu nasema vile tu itakuwa ikue.
Mm. Yeah.
But okay, siko comfortable because hiyo deck sina, hiyo time sija purchase yangu, but naweza jua, najua what it takes ku blend songs.
Mm. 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 Yeah. Mm. So ukienda place kama hapo University of LD umebeba decks ama unaenda na nini?
'Cause nimebeba decks, alafu pia nimeenda na huyu DJ mwingine best yangu, ndo ako tu hapo cause kakikuwa na shida anaweza niambia fanya hivi na hivi.
Trice. Mm. Mm, mm, mm.
Yeah, so tukapiga naye hiyo University of Eldoret. Then tukarudi sasa ule msee wa Isiolo, kuna club ingine pia ilikuwa inaitangwa Timau.
Mm. Mm, mm, mm.
Tukaenda bado hiyo base ya share. Tukaenda pia tukafanya hapo na ikawaka.
Yeah.
Yeah. So I think from there the rest shows ikaanzia tu kuflow, nikaona napigwa pigwa simu.
Mm.
Nikapiga hizo za shares, nikapiga za kubukiwa, zote zikawaka.
Mm.
Na sasa here I am.
Oh, okay. Hii imekuwa a very interesting journey.
Yeah.
Yeah.
Alafu nataka tutoke kwa DJing alafu tutarudi.
Yes.
Nataka tubonge juu ya one or two things zile zime happen hapa Kenya.
Currently.
Eh?
Yeah.
So nini ufanyaga mobile banking?
Yes.
Yeah. So 'cause hii ni kitu ilinihapenia ile interesting sana, ilinihapenia on Monday. So nataka kujua opinion yako.
Yeah.
So Monday nimereceive call kutoka kwa msee fulani, akaniambia ananipigia kutoka KCB.
Yeah. Yes.
Sinaga KCB account, so I was like, ah, let me just listen.
Yeah.
So tukabonga tukabonga, alafu akaniambia like, "Have you received an SMS from KCB?" I was like, "No." Hii time yote najua ni kascammer, but najua lazima uplay along.
Yeah.
Hii ni Nairobi, wacha kila mtu atafute.
Yes.
So afterwards akaniambia, "Now check your phone." Nikaangalia phone, nikaona KCB wamenitumia SMS ile nafaa kureset nayo kitu.
SMS, yeah.
Alafu najua ni ya KCB 'cause I'd received some cash from someone
Yeah. Yeah.
Mm.
kwa KCB, so the same nini ilikuja nayo came with the same thing.
Yeah. So basically imekuja na tu logo ya KCB, hata haina number, it's just a KCB.
Yes. Like it's, yes, it's really KCB, it's not what or what.
Okay. Yeah.
So nikajua of course ni scammer. So after kujua ni scammer, 'cause sina account, otherwise ningekuwa niko na account ya KCB, I don't know how I would have reacted,
Yeah. Yeah.
Mm.
but still I think nimeishi Nairobi long enough kujua na nachezwa.
Mm.
Yeah.
So of course nikaambia msee, akaniambia like, "Ah, yeah. Okay, so nini nimekurushia hiyo nini hiyo code,
Mm.
Yeah.
si now give me the code." Kaambia, "Ah, hiyo code naenda kukupatia."
Yeah.
Ah, nikamwambia K, so unajua this is going AJI.
Mm. Mm. Mm.
So basically nikamspelia ile, nikamspelia mupenda kuenjoy waset ka ujiski na iko nini ishia place naitwa Kajitombe.
Mm. COMB.
So nika afu akaniambia like, "Ai buda, umespell nini? Give me the number."
Mm.
Kwambia namba nimekupatia namba inaitwa Kajitombe. Unacheki? Alafu from nini ndio oh, Kajitombe, hata kujam, aka hang up tu kuzalijua.
Yeah. Mm. Yeah.
Alafu after nikadungia KCB. So nikadungia KCB, nikauliza like, "Eh, ni aje?"
Yeah.
Nikatafuta namba yao online, kadungia, nikamwambia like, "Eh, nimetoka get call kutoka kwa mtu, akaniambia this, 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 na nataka kujua kama ilikuwa from nyinyi."
Yeah.
Nikampatia namba, akasema, "Zi, hiyo namba ikuwa from sisi, namba yetu ni hii." Nikamuuliza, "Na kwa nini niliweza kupata mpaka SMS from KCB?"
Mm.
Then udem ananiambia like, "Ah, there's this thing that they do. Yeah, we are trying to fight it, but they just do it." I'm like, I was not happy with that.
Yeah.
Mpaka akaniexplain ati kila ufanya ni msee random atachukua, ata download app ya KCB for example,
Mm. Mhm.
Yeah.
alafu vile saa niko na namba yako, niweke namba yako, alafu nifinye reset pin, alafu sasa nikudungie nikwambia ni aje, si unipatie pin yako,
Yeah. Yeah.
Mm.
ile pin nimekutumia. So unanipatia, alafu naingia kwa akaunti yako na kuclean.
Ah.
Yeah.
Mm.
Alafu
Juu saa now it's Ni identity theft.
Yeah.
Yeah. Especially ukiget the message from the company
Mm.
The app, the company itself.
itself.
Mm.
Yeah, hapo unaweza amini.
So unakwaga mtu wa nini, mobile banking, so uofanyagaje ndio kukarada?
Yeah. Yeah.
'Cause mobile banking ni tricky.
Yeah.
Trick.
Okay, about mobile banking, the account for me, the account yenye natumia mobile banking, kuna some certain amount ya pesa sitakangi ipitishe.
Yeah.
One, because pia ukiwa na hiyo pesa umeenda mahali kasherehe hivi hivi na unaiona ndio hiyo unaweza access sometimes.
Yeah.
Mi nilikuwa way back nikigrow nilikuwa najipata natumia hiyo do. So nikamakingi sure kuna pesa naweza jilimit, siwezi pitisha kwa mobile. Hiyo ingine ni kutoa either cash ama ile kupanga line kwa bank.
Yeah, oh, okay.
Yeah, ama pia nakuwa naweza itransfer. Naweza itransfer kwa hii account. But ile yenye na access kila time, hiyo sitakangi kuwe na nini mingi, na pesa mingi, yes. So that's how for me I work. Also nimewahi receive some kitu kama hiyo ya KCB, yeah.
Kaskama hivyo, yeah. Yako ilikuwa
Yangu ilikuwa bado hiyo hiyo, ilikuwa check.
KCB?
So someone deposited, alinipigia biz akaniambia niaje kuna biz fulani nataka tufanye. Na nimesuggest this amount, utanilipisha ngapi? Kwanza akaniuliza utanilipisha ngapi, nikamwambia this is how much I will charge. Akaniambia lakini pale kwa ile nini, kwa ile kampuni nataka tuandike this amount.
Yeah. Yeah.
Sasa kuandika this amount, akaniambia check itadepositiwa. Na ni kweli check ikadepositiwa. But the way nimeset that account, nimeset unaweza ingia online ulogin kwa account, but huwezi withdraw do.
Yeah.
So mi balance yangu ukiniekea check naweza ona, but siwezi toa. Sasa nikaenda nikaona yenyewe hii pesa imeingia. But nikashangaa kwani hii deal iko sweet aje? Nikasema acha ningoje hii pesa imachue. So sikuwa najuanga those guys ukieka pesa, yeah, I think check yao ukieka inaonyeshananga imeingia, but haija wame credit but pesa haijaingia.
Though.
So kumbe that guy walikuwa, cause hiyo siku tu ameniekea, ameniambia umepata check, nikamwambia yeah, check nimepata. Akaniambia siurushe kati yangu.
Check your balance.
Na balance kweli inaonyeshana.
Mm.
But kumbe after 3 days nikatumua text, check imekuwa rejected. Sasa kama singekuwa a bit slow na umse, niseme juu nimeona pesa isha reflect.
Mm.
Na hiyo account ni ukweli alikuwa specific, kuna account ya KCB ndio rahisi kutransfer. Ningekuwa nishamtumia pesa yake.
Oh.
Okay.
But something nikashangaa, hii kitu imejipaje virahisi hivi? Kwani hiyo phone call hata mtu hataki kufuatilia kama ametumia the right person ama hataki kujua. Si unajua kwa deal kubwa unafaa uitwe kwa meza uambiwe ni aje, this is a deal.
Yeah.
Sasa nishangaa hii deal imepigwa tu kwa simu hivi na pesa. Imagine that day nikapata check imebounce.
Nishasikiaga story kaa hiyo.
Yeah.
Ni kitu ufanya, si ndio?
Yeah, ni kitu ifanyika.
Alafu they give you such good money, ile utakuwa fala ubaki umetaka kuwapatia kati yao haraka.
Mm.
We.
Kishapatia kati yao, nilicheki game sika huyo, sijui niona kaa kwani interview ya Lynn Ngugi ama chiki kitu kaa hiyo, msee fulani anafanyaga like also a big business involving music, I think musical equipment.
Yeah.
Yeah. So alikuwa na wasona wana hire, alafu anamwambia sijui hata nini nini, walikuwa wanamwambia sijui come bring the equipment, I think kitu kama hiyo, sijui
Exactly.
Mm.
bring the equipment here. Hey, Nairobi watu kuna wajanja,
Yeah.
Na hiyo ilikuwa ni show ama ulikuwa
Ilikuwa ni
but
kwa book?
kama event fulani.
ni of course show happen, si ndio?
Yeah, alafu pia kitu kingine kuna ile namba fulani huko kwa mix ile ya 0725 yenye sometimes naweza kuwa nayo imekuwa na management yangu.
Mm. Mm.
Yeah.
So unajua hapo ndo tulianzia way from way back kwa cond. Msee anapiga simu, mimi ni nani, mimi ni nani, mimi ni nani. Sasa hizo stories za kukua za frauds nimezi experience sana kwa ile namba ya mix. Juu mtu ataiona kwa madri aipige.
Mm.
Haya, so email yangu iko public, haya namba yangu ya simu iko public. Sasa tulipatanga simu mingi, hata nikaambianga most of the time ikipigwa naambia manager, if it's a clean deal, wendeni kwanza mpatane na msee before to proceed.
Kwani sa wakipiga, what do they say ama what do they do?
Okay, ile namba si unajua msee anaweza kupigia kwambie nimekupigia from I think kuna sijui marketing agency fulani alikuwa ametumia jina yao.
Wako ABC, sijui wanafanyanga, wanataka nifanye ad ya sijui ya Western Union.
Oh, okay.
Unajua ukipigwa kama hiyo uko like, as a DJ who always travel kwa international shows, alafu unatumianga familia yako do na Western Union. Na nikaona hiyo deal ni ukweli. Sasa ilifika mahali nikaambiwa ati kuna agency fulani ya kuverify numbers, sijui unafaa uongee nao. Akaniambia nitakupatia email penye utatuma ndo hiyo agency kusaidie kusort hiyo issue ya do. Hiyo issue ya sijui namba zako kama ni legit. Sijui kama ni wale wasee huangalia ukiadvertise kitu kwa msee, uangalia kama uko na the right numbers ama ni uongo. So nikaambiwa ati ndio nifanyie verification nafaa nitume 5K.
Eh.
Mi nikajua hiyo ni noma. Nikadelay tu. Nikadelay, nikadelay. Nikamuuliza where are your offices nikuje. Akafade. Yeah. Nikajua ilikuwa scam.
Inakuwaga hiyo ukiulizaga like any sort of whatever wana, but sasa hii story, I think now KCB need to be worried because it means theirs is the easiest to use.
Yeah. Yeah. Sana. Sana. Because kama hiyo mi nilishangaa, how do you deposit a check? Na mi naeza, okay, imekuwa credited kwa my account, but the money has not yet been received kwa nini, kwa my account.
I reflect.
You understand?
Kusikina kitu hiyo andikaga available balance and something balance, kuna kuwaga na hizo balances mbili,
Yeah. Available balance na actual balance.
yeah.
Sasa mimi huyo mi hata sikuangalia. Nilienda tu mi nikaona, ni ukweli hiyo check imedepositiwa na ni ile do tulisikizana. Haikuni hit niangalie available balance na actual.
Ni gani waga kubwa? Available, then actual ndio.
Actual ndo less, available ndo mingi, I think.
Alafu mtu anaonaga hiyo, unajua hapa deal imeingiana.
Yeah. Imeingiana ya.
Eh.
Alafu utakuja unotice hiyo actual ndo iko hapo juu, available ndo iko hapa chini. So ukiangalia na sasa hii yenye available ndo una actual ni ile unafaa ukuwe nayo.
Yeah.
Sasa available si ndio iko hapa chini, so unaona hii pesa ni kweli iko.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo, ama hiyo unaweza check online utuambie ni gani waga, because I think there's always one that's higher than the other and it does not mean that the money is there.
Yeah. Yeah.
So alafu pia I think Kenya juu tunapendaga hizo deals za nini, mtu akikwambia hivyo inakuwa unabambika sana, haufikirii unachezwa, because I feel like Nairobi your first instinct inafaa kuwa nachezwa, then let's work backwards.
Hey, yeah. Nacheza. Yeah.
Ni zile vile usemaga ni guilty till proven, innocent till proven guilty. Kenya inafaa kuwa guilty till proven, sindio?
Guilty, yeah. Yeah.
Una yeah.
Guilty till proven innocent.
Wanasema your actual balance, or sometimes just called balance, is the total of all transactions on your account, including any pending transactions.
Oh, okay.
Available balance is what is available for you to use out of this actual balance. Typically, this is your actual balance minus any pending transaction.
So available balance is the actual balance and the actual balance is the available balance.
Yeah. Yeah.
'Cause kwa wase hawajaelewa ni yeah.
So unaweza pata uko actually left.
So msaki kutumia check, hiyo ndio available balance, sindio?
Yeah.
Alafu irepeat tena, nikaa nimejiconfuse hapo. But ni tricky, unaweza
Yeah.
Tricky.
mtu akiwa excited anaweza poteza pesa.
Yeah. But I think the only way naeza ambia wasee ni una make sure ile account yenye maybe according, cause hizi vitu zinakuja hata maybe day moja kutakuja kuwe na hackers wa apps.
Yeah.
Una make sure ile account una making sure iko na mobile banking, usiweke pesa yako mingi hapo. Usiweke pesa yako mingi. Aya, cause hata instance za reverse zi happen, msee akikutumia do anaweza reverse. So ile pesa tu unafanyanga nao business, hiyo namba kama ni business malizana, ukipata hiyo pesa transfer kwa another account yenye unajua itakuwa na some good verification kutoa hiyo that cash. Yeah.
Alafu pia I think banks pia zinafaa kuangalia if someone is transacting at 3 a.m. na hii account haijai transactiwa at 3 a.m. Unajua banks pia zinakuaga na utiaji.
Ni system. Ni system. Sasa hata tunaweza kuwa tunaweza nini blame personnel. Hiyo time usiku pia una operate kwa app yako.
Yeah.
Because nikikwambia like leo nini 12 a.m. usiku, nikwambie Maf ni aje nitumie 10K, you can send it from your mobile banking.
Asi kile namaanisha ni mostly unapata hizi matransactions za 3M ni 300K, 500K, ni everything is being moved.
Yeah. Yeah. Muda.
Kunafaa kuwa na mtu yuko like, z something is wrong here. Yeah. We're like, hapana.
Yeah. Kuna some nini zinachezwa.
Yeah, kuna game inachezwa hapo tu. Yeah. So acha nirepeat nini. So available balance ndio.
So sana sema your actual balance, or sometimes just called balance, is the total of all transactions
Yeah.
Okay.
on your account, including any pending
Pending.
Pending.
transaction. Your available balance is what is available for you to use out of this actual balance.
Oh, so your time for you to use. Okay.
So I think yenye uko nayo ni available.
Yeah.
Yeah, okay.
So actual ni iko na hizo vitu zote, whatever it's not nini, whatever pending na nini.
Yeah. Yeah. But so
So what is yours, I think, is available.
Yeah.
okay. Sasa hiyo time maybe hiyo pia ni awe msee anaweza check.
Okay.
Cause mimi tu nilienda tu nikaona balance, nikaona iko sawa.
Yeah.
You're actually good.
Yeah.
So you should always check your available balance, not your actual
Yes, available.
Actual.
balance. Because available balance uchoma,
Yeah, sure.
Yeah.
unapataga like actual balance yako ni 250K, available balance ni 600 bob. Unakonaga tu hapo. Hapo unajua kwa umesota, unashinda una refresh. Unapiga round hivi, unarudi una refresh. Yeah.
Refresh.
Yeah.
Yeah.
So I think hivyo, alafu kuwa tu rada. Kwa sasa nini kama DJ haujaona watu wakipiga nduru, 'cause na guess so deal na place kuna walevi, na niko sure walevi hauchezwa sana.
Yeah. Yeah.
Hakuna hata mtu ashai kublame. Poteza juu mix zako zilifanya mpaka nikamixiwa pia mimi nikapoteza do.
Okay. The only blame napatanga ni ya high schoolers wakisema most of them time out grabber mi ndo niliofanya wakafail mtihani.
Yeah.
Hiyo nayo nachukulianga blame.
Oh.
I blame what grabber for failing my exams. Yeah.
They didn't grab the grades.
Oh.
Yeah.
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 Oh, yeah. But hizo drama niko sure kuna drama mob mnyiona kama DJ.
Okay.
Hizo za watu kuanza kukosana.
Oh, clubs.
Like dem na chali, mtu kusema do imechukuliwa. Hazikuwagi?
Zoo happen. Fights. Wajua pia mahali kuna walevi, kuna msee hata anaweza kuwa anakuwa tu mpole, like maybe ametulia, but akilewa ni kama sasa nerves zake zinaamka, unashangaa, "Ah, this guy was so calm." But most of the places nowadays nimeona wametry kuemploy professional bouncers, si kama wale wa kitambo walikuwa unaingia mahali ukiona mtu anavurugana unampiga. Sahii at least nimeona very good improvements kwa club. Msee akinini anatolewa bila hata kusukumwa tu.
Oh.
Yeah. Rarely sijakuwa nikienda places naona watu wakipigwa kaa kitambo.
Yeah. 'Cause kitambo watu walikuwa wanapigwa, si ndio?
Kitambo ilikuwa ni nini bana.
Oh. Like mabouncer walikuwa wanaenda gym tu just ndio apate chance.
Yeah. Ndio hiyo job ati si tunaweza inua huyu jamaa tumrushe chini. Sahii imechange.
'Cause watu walidedi. Kuna walevi wengi sana wamededi.
Kitambo.
Ja hizo story. Oh, okay. Alafu nini, of course ka DJ hapa ni wapi like ile place wewe uendaga tu unajua tu party itakuwa lit kabisa, Nairobi, Mombasa?
Yeah.
Ni wapi watu ni wild sana? 'Cause Mombasa nilikuwa na notice watu club mpaka asubuhi.
Yeah.
Kitambo nilikuwa naonaga club inaweza kuwa bado iko na watu hata saa 3 asubuhi. Is that still there ama wewe ka nini?
Sasa sherehe imerudi Nairobi sahi. Yeah, Nairobi ndo kunapigwa sherehe. Hata sahi kuna hizo maluta. Unaona watu walianzia hata kuna wengine huanzia Friday mpaka Sunday jioni.
Yeah.
Aluta.
Hakuna kwenda home?
Hakuna kwenda home. Like aluta sahi Sunday Nairobi aluta service, ukiingia sherehe on Saturday unapiga aluta mpaka Sunday jioni.
You get aluta ni aluta continua.
Yeah.
Yeah.
The struggle continues. But here is the party.
Ukisikia tu aluta, yeah, unapata like guys Sunday morning wako ndio wanaamshana.
Yeah.
Then we Kenyans tunakuanga hata na after party after party after party. Yeah, like tunaweza kuwa na party, tuseme tena kuna after party ya hiyo party.
Yeah.
Yeah. So unaweza pata hiyo aluta ni after party ya the fact that tuliko siku sherehe, sasa ni after party.
Na sasa DJ unadu nini ndio rest hiyo time? Pia wewe ni aluta tu mpaka utaenda ku crash baadaye.
Sasa unajua Monday to Thursday pia tuko tuna rest. Job ikiwa tunapiga, me for me, mi job ikiwa napiga bana, kulala si weekdays unalala.
Yeah, oh, so unaweza ichapa Friday, Sato, Sunday.
Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Yeah.
Yeah.
Damn, okay. Yeah. Unajua vile ujukigia tukishafikisha kaovadhate alafu ende 40 inakuwaga zile za I need to sleep. Inakuwa nini nini. Oh, okay. Na sasa nini, still tukistick na vitu zimehappen, umesikia vile gava imesema saizi inataka kuanza kutax even schools, but not all schools. So vitu kaa DJ schools zitakuwa taxed, piano schools, instruments, whatever, whatever. Wewe unaichukuaje? Itasaidia ama itasaidia? Because unajua mbeleni ilikuwa anything with a tag school haikuwa taxable.
For me especially zi technical training zenye ni za watu wanaanzianzia, hizo sioni mi zifanyiwe tax because unajua ikimaanisha tax, so the owner of the school ye hataumia, ataongezea bei. Sasa the moment kumeongezwa bei, na sahii kuna hizi emerging courses zinatokea kama DJing, music production, piano, hizo ndio zinakuja ku save the new generation. Si umeona kitu imehappen jana pale NYS, kulikuwa na 7000 people kwa watu 350 selection only.
Maze.
But those people ni vile bado hawajaelewa.
Desperate times, eh?
Naweza enda ni make beats, naweza kuwa tu na laptop ni make beats, nizipost kwa YouTube online. Some certain company huko ikiwa US, J Balvin ama those big Justin Bieber, akipitia tu ama nini wake apende hiyo beat, akucontact. Akisha kucontact uomoke.
Yeah.
Yeah, so mi ndo maana naweza sema mi kwangu singependelea hizi vitu zenye ni technical zenye zinafundisha the new ways of getting incomes ama the modern ways zipigwe tax, juu zita make it hard for investor kuifanya. Yeah, sahii DJing ni career, cause ukiangalia the likes of David Guetta sahii wako 60 years and they're still killing it.
Yeah.
Yeah, sasa hizo mi as for my opinion ningeona zipigwe tax.
Yeah, kuna zile nini, but hey, gava saizi juu iko na hiyo appetite na kaitwa appetite for tax.
Appetite ya tax kila mahali.
Imekuwa appetite ya tax imekuwa nini. Na sasa wakisema content creators wanafaa kulipa 5%, nyinyi ka DJs ni waganda content creators mna classify you as what? As who?
Sisi pia tuko content creator. Mimi kama DJ, mi ni DJ stroke DJ producer wa music na artist, so pia mi niko content creator.
Yeah. Yeah. But nilikuwa nasema ile time tuseme ungekuwa tu DJ peke yake, are you still falling under hiyo?
No, hata na make content, I don't make anything from it.
Yeah.
Mi channel yangu ya YouTube iko na over 300,000 subscribers, over 100 million views, but because the song yenye nimecheza, it's copyrighted by someone different.
Someone different.
So for me kwa hizo mixes nasemanga tu zinajenga through promotion.
Yeah.
Yeah, zinanipatia bigger platform ya kujisell, then napata shows, then I earn from the shows.
Alafu sasa kwanza hiyo ni kitu naweza taka kujua, ukiwa umemonetize channel hivyo, eh?
Yeah.
Do you see how much the money it's making, ama the only person who sees ni ule msee ana own the copyright?
Ye mwenye ana own the copyright.
Also ukienda kwa nini yako ukiangalia account balance hakuna gado.
Hakuna.
Yeah. Oh, mi nilikuwa nafikiria wanakuonyesha hii ndio pesa umetengenezea wase, wacha iende wase.
Hakuna. Hiyo sasa si song ikisha claimiwa, the moment you upload a mix, song iko claimed by YouTube. So pale kwa monetization kuna kwa kumeandikwa nini?
Ni escrow ama si escrow?
Kuna kwa kumeandikwa copyright. Kwa tu copyright huwezi own na huwezi pata anything from it.
Oh, okay. Hiyo ni nini? 'Cause mi kitambo nilikuwa naonaga channel zenyu naona hizo ma millions whatever, niko like, yeah, sawa sawa. Kumbe zinaendea msee.
Zingekuwa ni my own music ningekuwa mbele. Yeah.
Oh, okay. Na sasa so let's say a mix, ngoma zote ziko owned.
Yeah.
So nini na happen? Au juaje do inafaa kuendea Mejja, hii inafaa kuendea Otile?
I think so. Angalia, ukiona hata kwa podcast yako kuna kuona hiyo part inakuwa replayed the most,
Oh, okay.
cause you split your song. Ukinotice sahi hata ukiangalia pale inakwambia number one song umecheza song fulani ya Mejja, umecheza ya Jua, umecheza ya Isa. I think your system you detect. Yeah, alafu
Or replay the most, alafu ile Place ads zilirun compared to, oh, okay.
Exactly.
Yeah, nini.
Yeah, that's how they were.
Yeah, but so nafeel nini juu ya YouTube? 'Cause wewe unasema sasa ni inakupromote, eh?
For me naitumia ku promote cause sahii mtu akiona mix yangu kwa Madri, I still do distribution mostly kwa Madri, but mtu akiona mix anataka kwenda kuiona, kuyatafuta online, na akitafuta online, the number one platform anataka kuipata ni YouTube.
Yeah.
So weekend akiwa ametulia mtaani ana stream. Ile day ingine atakuwa anaenda sherehe, ataangalia, who do I listen to? I listen to DJ Lyta. Where's DJ Lyta happening tonight? Mahali fulani, so ata come through.
Yeah.
Yeah.
Oh, alafu still talking of your mixes, nilikuwa na check mix zako na nika notice that the Kenyan mixes hazipatagi as many views as, let's say, amapiano remixes. Unafikiria shida ni zako iko wapi? Kusini mostly wa Kenya ndio wanaziwatch ama?
Okay, shida iko mara mbili. One iko kwa the consumers na pia the artist.
Yeah.
Nianzie na consumers ambao sasa ni public. Kuna culture fulani kwa Kenya, mwafu sahii nikikuletea kiatu, nikwambie nimetoka nayo Stato, anikwambia hii nimetoka nayo in the US and this one is made in Kenya.
Yeah. Yeah.
Bro, hata bila kufungua hiyo kiatu utaniambia nataka ya US.
Yeah, najua.
The same same way kwa movie, nikikwambia kuna movie fulani ya Kenya na kuna nikwambia kuna fulani imetokea Netflix, unataka hiyo Netflix.
Yeah.
Sa hata music iko hivyo hivyo tu, unapata consumers wakisikia kuna song fulani imetokea, ataka huko mtaani in the motherland kwenye imetoka si big, but Kenya si kwa hii ndo kali.
Yeah.
So naona consumers pia sahii tuanzie kuembrace vitu zetu from everything, sio music. Music ikuwe ni dressing, si nimeona vitu zinabaniwa, sijui kaa ni ukweli ama si ukweli.
Fashion. Yeah. Yeah, wamekuwa wakisema hivyo.
Yeah, we try to embrace our own. Two, when it comes to the artist, our artist, sa the producers and the artist, ukinotice our artist wa nini wana perform vizuri. Mix yangu ya Mugithi imefanya poa, mix yangu ya Ohangla imefanya poa, au wenye zile
Yeah. Traditional, purely traditional. Yeah.
na vernacular wana perform vizuri. Juzi nimeona Prince Indah amejaza stadium Kisumu.
Yeah, amejaza. Yeah, Kisumu.
Yeah, I think pia tukishindanga kila time tuna compare music yetu na only the urban, tutakuwa tunaona si hatuwezi.
Urban.
But hiyo kitu nani amefanya, it's on ndo Nigeria mwingine atafanya, but juu yeye ana sing na English, tutaona huko kwao ni big. Yeah, sasa when it come to the urban people, kuna two ways zenye nimelearn as a DJ ya consumption. Ama mi nikifanya mix nitafanyia watu fulani wa urban wenye ni pure the urban, na kuna hao wenye wanataka kusikiza ngoma za mtaa.
Yeah.
Ngoma za mtaa ni kaa zile tuna relate nazo kama za Mejja, ile usiniharibie mood, sisikii, of which ile mziki yetu yenye tulipiga yenye ilikuwa inaitwa gengeton ilikuwa tu ni hizo tu word mbaya, na tulikuwa tunasema ni mbaya kwa sisi tunazijua.
Yeah.
Ukiangalia hata hizo song za JA, za Jamaica, za dancehall,
Yeah, zinakuwaga the same too.
yeah, ni vile sasa sisi hiyo jina juu hatuko familiar nayo, sisi tunaona iko sawa.
Yeah.
Sasa nini hiyo time ya gengeton mziki yetu mi nilikuwa nimeona ilikuwa poa because I was involved in it. Ile madhogodhanio tulifanya na KRG, tukafanya Nyandos, tukafanya ingine ilikuwa inaitwa Kiloki na akina Boondocks Gang.
Yeah.
So hiyo time mziki yetu ilikuwa imepeak vizuri sana sana.
Yeah.
Haya, so the consumer wa Kenya anatakanga ukishapik hivyo, si tushajua umehit. Sasa anzia kuoga, hataki akuone kwa hiyo state yenye ulikuwa. Tushakukubali sahii, anzia kuoga, usikubali kubaki kwa the same state.
Yeah.
Ni kama hata mimi ile siku nilikuwa DJ, after nilianzia kujua, oh, watu wanapenda hivi, watu wanapenda unavaa poa, watu wanapenda ukienda show unakaa fiti. Sasa nikaanza kuvaa poa, kuhang out vizuri, siwezi ingia hata kama sikuwa na gari, singeendanga ati show nimeingia ma3.
Yeah.
Sasa kenye mimi nilikuja kulearn kwa gengeton, From the artist side nilikuja kugundua hawakutry kugrow nayo.
Yeah, oh, okay.
So tukakuwa tuliwasikiza mkiwa hapa na mko hapo.
Bado mnakanika mko hapo.
Na Kenyans wanakanga tu hivi kwa switch tu hivi, wana switch mbio sana. Yeah, so muziki ya Kenya ilikuwa time ya Gengetone numbers zilikuwa poa. Zilikuwa poa sana. Time ya nini ya time ya hata ile time ya kina P-Unit nikianzia 254 Flow ilikuwa ina perform vizuri.
Yeah.
Juzi juzi tu ndo tumeanzia kwenda.
Yeah, tumeanza kwenda chini kiasi.
Yeah.
Yeah, oh. Na sasa
Even ni time ya kina Naiboy muziki ilikuwa poa, Naiboy, yeah.
yeah, ilikuwa poa sana. Yeah.
Yes.
Na sasa nini ukisikia vile nani anaitwa Jua, ulisikia vile Jua alisema ana blame Kenyan DJs because alikuwa anasema hamko involved kwa the production space, like mnafaa kuwa involved kwa production.
Yeah. Yeah. Yeah.
So umesema u produce, so nini umeproduce ni kaa gani ngoma?
Unakumbuka ngoma fulani kwa Githigithigi Madhogodhanio? Tulikuwa tumefanya na KRG.
Yeah. Yeah.
Aya, kuna Anawa Nyandusa, Nyandus.
Nyandus, nyandus.
Hiyo, hizo ni song zenye sana nilikuwa kwa frontline kabisa.
Yeah. We produce, yeah.
Oh.
Yeah, why maybe DJing? Unajua sasa pia unafanya kitu yenye pia inakuletea pia income. Ukiona DJs mostly sisi tuko more focused kwa kupiga shows, hatuko kwa back end, because si tunaangalia the latest song yenye tunaona is popping, tunaicheza.
Yeah.
Yeah, hiyo kuanzia kuambia DJ anzia kufanya production kama kulearn from the word go ni ngumu.
Yeah.
Yeah, ni ngumu sana.
Oh, okay. Kusata nitake opportunity jo kusema rest in peace to producer Spangwingi.
Byron.
Aitwa Byron, rest in peace kwa Byron.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo story yake sina any information juu yake. Alikuwa msii kama ilikuwa what happened?
Okay, according to vile nili call producer another anaitwa Sedafa, saa mwenye tulikuwa tumefanya naye Madhogodhani juu yesterday I made a phone call.
Yeah.
So aliniambia ule boy alianzia kwa, I think kwa msik Sunday, akaenda hosi asubuhi akakuwa nikaa sijui feel poa. Yeah, mi sikuielewa vizuri.
Yeah, oh, ni zile sudden kabisa. Kuzio boy.
Hiyo sitaki niongee because mimi sina the right information.
Kuzio boy kaa kuna ngoma moja nimefurahia ni pesa ndogo.
Yeah.
Hii ananajua tu.
Inakuanga hapo. Hiyo ndio test.
Yeah, hiyo ndio unachikilia kwa niuliza juu ya nini?
Hiyo ndio test system hapo.
Yeah, hiyo ndio nimepuliza nayo hapa yani. Sikia madirisha zina shake, alafu nisikie boy kaa huyo yuko young, that talented, cause umedu pesa ndogo, umedu Sipangwingwi, yani like some of the biggest hits in Kenya, you're so good at your thing, alafu na dedi tu hivyo.
Hits,
Rest in peace kwa Byron. Hiyo ni imekuwa like a very sad sad story ile nimesikia.
Sad.
Kuna pia producer mwingine pia amededi na accident hii wiki pia, si ndio? Je,
Alikuwa producer ama certain lady niliona.
kulikuwa na dem, kuna model
Kuna ka model kalikuwa kwa accident, eh?
alidedi.
Yes.
Oh, model pia ilikuwa ni accident. Yeah, alafu pia cheki, I think there was also another like guy also who was nini.
Ni accident.
But hey, haijakuwa good week for nini.
Yeah.
Yeah.
Industry.
Yeah, haijakuwa good week for industry. So tukigo back to your story ya Jua.
Yeah.
So do you think he has a point? Because sasa tuseme ba hiyo madhogodhanio, si ndio? Kwa nini hukuendelea kudu now? Because I think jina Lyta vile palishafika, we ni msonza piga collabo sasa na kina Mejja, kina what.
Yeah.
'Cause I think hiyo ni kitu Jua alikuwa anamaanisha, like nyi mnafaa kudig in muendelee.
Yeah. First unajua pia kitu ingine, mi nilikuwa hata nimefungua studio.
Yeah.
Consumption, nimekwambia pia consumer, mi ni notice watu, people, watu wanataka kuniconsume kama DJ sana the more than as a producer.
As a producer.
Yeah, unaweka vile umeniambia example, nitaweka song yenye nimeproduce kama sa ile Jaber. Maja, kuna venye nilifanya remix ya mapiano.
Yeah.
But nikifanya hiyo remix nikawatumia, tukaongea nao, waka upload channel yao, na nikafanya mix ingine inaitwa My Jaber. Ile iliperform vizuri sana but ngoma haikuperform. Yeah. So DJ, the only way tunaweza team up na producers ni ule producer mwenyewe make beat anatuuliza, Target anatuambia tunataka kumake song yenye kesho ukidrop club watu wataamka.
Yeah.
'Cause kuna song ya kudrop kwa club, kuna song ya kusikiza, kuna song unataka kusikiza ukiwa kwa gari. So producer atuambie, akuje kama ananiambie Lyta ama any other DJ amuulize, tunataka song yenye itakuwa kwa club sana. Then nimwambie ya club nataka hii beat kama juu kama Madhogodhanio, mimi nilikuwa specific na the kick, that the kind of the kick I want, the snare, the bass line, aya nyandus, hizo vitu zote, hizo elements zote ziko kwa hiyo beat. Nilikuwa hapo na nasema hii ikue hapa high, ikue chini.
Yeah.
So the only way DJ anaweza kuwa ni hiyo kusema ukitaka hawa wase wa club wa consume, eka hii kick hapa, let it sound this way, hivyo inaweza kuwa poa. But usiangalie music tu na club pekee ama na DJ.
Yeah.
Kunaweza make music yenye mtu atasikiza kwa gari, yenye si booming, cause not every time mtu anataka mziki booming.
Yeah.
Kuna club music, kuna club ngoma za kusikiza kwa harusi.
Kwa keja.
Yeah, so tuangalie music kwa the bigger circle, tuache kufocus tu na club only. But I think Jua Cali alikuwa na point, tukiteam up na wasanii we can work on something.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah, 'cause alininio point na alikuwa amejam sana, lakini pia vile alikuwa anasema ati understand kwa nini Kenyan DJs play reggae. View yako ni nini? 'Cause reggae inapendwa.
Umesema reggae inapendwa.
Yeah, 'cause mi mwenyewe
Inapendwa na consumers. Yeah, so unajua ukikuwa hata we mwafu sahii, una you're selling something, uko na duka ya kitu fulani, ile product unaona ndio ina perform vizuri, sio ndio utameja nayo sana. Sasa reggae inapendwa. Juu hata mimi zile mix zangu za reggae na za dancehall hizo ndo zilinitoa. So basically reggae inapendwa, sisi tunaipromote.
Yeah.
Inapendwa. Na tu instead of complaining, unaangalia wale wasee wanacheza ile game aje, nini wanafanya, unaenda una learn one thing or two, or try kuimprovise. Let me give you a good example. TZ sahii hizi akina Bora Ni Enjoy, hizo ngoma zote si ni amapiano.
Yeah.
Amapiano is not their music, but walienda wakastudy, wakaona tukibaki kwa hii mziki yetu sahii na currently globally mziki imechange, tumekuwa global village,
Yeah. Yeah.
mziki iko wapi sahii? Wakaona oh, ni amapiano. Si tunaweza acha bongo yetu kidogo, twende pale tutake advantage ya mapiano before tujue ni what next. Wakaingia pale, hata Alikiba mwenyewe amekwanga like the vocalist, akaingia pale na akapiga mapiano.
Alikiba amedu amapiano gani?
Mtu wa mtu sumu
Oh, na Mario.
na Mario.
Kuzena kunga kuna time alikuwa anasema nikaa nabaki na Bongo Flava. Nani lakini saa majuzi nimesikia ni Aslay. Aslay ni amesema yeye amebaki kama the king of Bongo Flava, yeye aendi pahali. But naelewa kile unamaanisha. But Kenya na mapiano ni sound weird ama?
Yeah. Hapana. Unajua sometimes pia ni kutry diversity.
Yeah.
Si kuchange genre, ni kutry diversity. Actually mi hata an artist naonanga pia try diversity ni kama Arrowboy.
Yeah.
Arrowboy akiona mahali, yani ametry kuwa diverse for so long, na kama kuna ngoma ametoa mapiano inaitwa Bele, ina perform poa.
Yeah. Yeah. Oh, okay. Yeah.
Yeah.
So nasema tuna need kudiversify.
Diversify. Yeah.
Alafu the sound ita grow tu, na the sound ikigrow, I think at some point we'll find our own voice, eh?
Yeah.
But Nigeria wafanya mapiano, wanafanya?
Pia walichukua kwani ile ya babu ruku si kwanza even Nigerians ka unavailable ya Davido ni ya mapiano.
Oh, okay. Unajua nyi kama DJs ndio mnajuaga hizi,
Yeah. Hey.
'cause Nigeria unajua na ile kizungu yao wameweza kuisell. Ile kina Asake, unajua anaongea kizungu lakini pia ongei kizungu lakini anaongea kizungu. Na still tunaendelea kunini. Oh, okay. 'Cause
Then there is something that I experienced way back nikifanya na wasanii. Nikianzia kufanya kazi na wasanii way back. Si walikuwa wananitafuta niwachezee ngoma zao kwa mamix, that's 2016, 2017.
Yeah.
Amekutafuta, nini Lyta, we ni boy wangu nini nini. Sasa hiyo simu mtaongea hivyo. Dengine utakuwa na show yako mahali na uko na confidence juu msee alinipigia simu, unataka umtafute akam through show yako bana.
Ya kuja.
Huwezi mpata.
Yeah, oh.
Huwezi mpata. Yeah. The only msee mimi mwenye niko sure hata sasa tumework naye na leo nikimpigia simu hata nimwambie ni aje, ni KRG. That's the only guy mwenye nimework naye hata nimpigie simu nimwambie ni aje niko na ka appearance fulani, unaweza come through tu kidogo, hata come through.
Yeah. KRG anakuwaga, I think he is more humble than people think. Ni msee fulani ametulia sana.
Yeah, na pia kitu ingine, this hata way back tukianzia ni Kinini Mix, nani tulitembea naye kwa hizo streets, tumetry kupromote music from way back.
Yeah.
Hakuna mahali by the agenda. Unajua unaweza kuwa ukionanga muonanga tumetembea naye Muthurwa, tumetembea naye River Road, tumeweka posters tao.
Yeah.
Yeah, tukitry kupromote music. Yeah, so mimi na feeling if kama unataka tushikane kama wasanii, tushikane kwa kila kitu.
Yeah.
Even there is a day Jalasa alisema hiyo kitu, anasema mimi utanipigia simu nikuchezee song yako, but nikitaka appearance yako mahali nataka nipitie manager.
Yeah. Yeah.
Aji mwafu.
Najuaga story ya manager. Najuaga story ya manager.
Aji.
Alafu napataga mostly hawa wasanii wakubwa sana hawanaga story ya manager. Wasanii wameanza kupop kidogo ndo nakuaga na story ya manager.
Yeah, washaeka sijui akona timu ingine kabla umpate, 'cause mi huona hao sana sana au waangusha, 'cause if you actually need people na you have to be accessible.
Yeah. Yeah, kabla umpate inakuwa. Yeah.
Yeah.
Alafu unaweza pata we ushai pitch, ushaenda ushainiambia ushaenda kupitch kitu, it was about sports, but mwenye anakuquestion unaona si msee anajua about sports.
Yeah. Niko na no idea. Yeah.
So unaweza pata hata huyu manager wako halike msanii fulani na the fact hata kushow amekupigia
Yeah.
Yeah.
ama platform fulani anafaa kwenda, tuseme platform kama hii.
Yeah.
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 Kuna kuwaga na mi hata nini, hata hapa iko nini medungia maartist wale iko nini ni bigger than how, but mi ni fan.
Yeah. Yeah.
Napata artist ananiambia, I have to check your stuff and see if it goes with my brand. Like which brand? Like if nimekaa chini na akina Octopizzo hapa, akina King Kaka, and they are bigger than you.
Yeah.
Nacheki akina Kagwe Mungai, alafu wewe unataka kuniambia brand yako.
Yeah.
Niko zile za okay, sawa. Au mimi nikisha kudungia gawans, ukianza story za brand, wacha nikuache hapo na hiyo brand yako.
Yeah.
Kwa sababu unacheki kuna watu wanakuwaga negative hivyo. So na understand kile unamaanisha. Like ile watu wako nini. But sasa kwa kawaida iko nini waga lazima to go personal. So hapo mbeleni kwa tumebonga juu ya family, but nataka to go back to stories za family, background. So uli grow up neighborhood gani?